Kwa heshima na taadhima, ninasimama mbele yenu leo kwa moyo uliojaa furaha, shukrani na matumaini makubwa. Ni siku ya kihistoria kwa taasisi yetu mpya, Taasisi ya Ndoa na Malezi ya Watoto, kuzinduliwa rasmi mbele ya hadhara ya watu makini, waungwana na viongozi wetu wa kitaifa. Kwa nini tumeanzisha taasisi hii? Taasisi hii imebeba dhamira kuu ya kuimarisha ndoa, kulinda familia na kulea kizazi chenye maadili kwa ustawi taifa letu na dunia kwa ujumla. Tulianzisha taasisi hii huku tukitambua ukweli kwamba familia nyingi zimevunjika kimya kimya. Wanandoa wengi wanaumia kwa ndani kwa sababu ya ukosefu wa msaada wa kitaaluma. Malezi ya watoto wamekumbwa na changamoto na utandawazi, teknolojia na ukosefu wa muda kwa wazazi. Vijana wanaingia kwenye ndoa bila maandalizi wala uelewa wa dhana nzima ya maisha ya ndoa. Tunaamini kama jamii tumechelewa kutoa majibu ya wazi ya kitaaluma na ya kiroho kwa matatizo haya. Kwa sababu hiyo, Taasisi ya Ndoa na Malezi ya Watoto imejaa kama jukwaa la kuponya, kulea, kuelimisha na kuunganisha familia zetu. Malengo ya taasisi yetu. Taasisi yetu imelenga kutoa huduma zifuatazo. 1, huduma ya ushauri nasaha kwa wanandoa na wazazi. 2, semina na warsha kuhusu maisha ya ndoa na malezi bora. 3, programu za maandalizi ya ndoa kwa vijana. 4, mafunzo kwa watumishi wa dini, washauri wa familia na waelimishaji jamii. Na 5, utafiti na uchapishaji wa vitabu vinavyotoa elimu kuhusu familia na jamii. Ninaomba nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunakushukuru kwa kuwa sehemu ya siku hii adimu. Kama ungeweza kuja, uwepo wako ungeleta baraka, lakini hata sasa hivi umeleta baraka. Kimwili hatuko pamoja, lakini kiroho tuko pamoja. Katika kipindi chako cha uongozi tunashuhudia: 1, uboreshaji wa huduma za afya na mama na mtoto. 2, uimarishaji wa elimu ya wasichana kupitia Samia Fund. 3, kampeni dhidi ya ukatili wa kijinsia na watoto. Na 4, uwekezaji mkubwa katika maendeleo na kijamii kwa ujumla. Tumejipanga kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali, taasisi za dini, mashirika mengine ya kijamii pamoja na vyombo vya habari ili ujumbe huu ufike kwa kila kaya. Tunaahidi kushirikiana na serikali yako kujenga taifa letu msingi imara ya kifamilia. Pamoja na hilo, leo pia tuna furaha kuwaambia Watanzania wote kuwa kile kitabu chetu pendwa, Ndoa ni Paradiso, leo tunafanya uzinduzi wa toleo la pili. Ndugu wa Tanzania, kitabu hiki ni zao la tafakari ya kina, uzoefu wa moja kwa moja na mazungumzo ya wazi kati ya wanandoa na wataalamu wa familia. Kimeandikwa kwa lugha nyepesi lakini kikiwa na uzito wa kiakili na kiroho. Kitabu hiki kimelenga kuwasaidia wanandoa waliopo kwenye ndoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa ili kupata maarifa sahihi. Sura zake zimeandikwa kwa mfatano mzuri huku zikitoa ujumbe mahususi mwishoni na kuonyesha kile kinachotarajiwa kwenye sura inayofuata. Kwa kufuata mtiririko huu, Kitabu hiki kimeanza kwa kuelimisha kwa usahihi juu ya ndoa, ndoa ya paradiso na vitu vya kufanya ili ndoa iwe paradiso. Baada ya kupata elimu hiyo, kitabu hiki pia kinaeleza kwa upana misingi ya ndoa bora, majukumu ya ndoa, migogoro katika ndoa na ndoa katika wakati wa utandawazi. Sehemu ya mwisho itaangazia vijana na ndoa, ushiriki wa wazazi na wadau mbalimbali katika kujenga ndoa za paradiso na mchango wa taasisi za dini kwenye ndoa, kabla ya kuhitimisha kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Hakika kitabu hiki kilichosheheni maarifa na mafunzo yaliyoelekezwa kwa kina kitakufanya uwe na mtazamo chanya kuhusu ndoa baada ya kukimaliza kukisoma. Tunatamani kitabu hiki kitumike kwenye vikundi vya wanawake na wanaume, misikitini, makanisani na hata katika semina za vikundi vya vijana ili kuelimisha kuhusu ndoa. Shukrani za kipekee. Kwanza, kwa namna ya kipekee ninamshukuru sana kaka yangu Daktari Samuel Mchele Limbu kwa kuongezea sura kwenye toleo la kwanza, lakini pia kuhariri kwa umakini na uweledi wa hali ya juu toleo la pili la kitabu cha Ndoa ni Paradiso. Pili, nawashukuru sana wadau wote waliotuunga mkono katika hatua ya kuanzisha taasisi hii. Tatu, nashukuru sana wafadhili waliotuamini kabla hata hatujajulikana, wakiwemo Masudio International Limited, Mbina Travel Agent, Jehovah Shalom School, Sanaa, Azania Benki, Silent Ocean na Mwanamke wa Uchumi, na wote ambao sitaweza kuwataja mahali hapa kutokana na ufinyu wa muda wetu. Nawashukuru sana wote. Nne, wataalamu wa ushauri na saa waliojitolea kwa moyo mmoja. Tano, nashukuru sana wanandoa waliotoa simulizi zao na maarifa yao kusaidia wengine. Nyote ni sehemu ya msingi wa ujenzi kuhusu ndoa. Nawashukuru kwa dhati. Hitimisho na wito. Mabibi na mabwana, tunapoanza safari hii, tunaomba jamii yote ituunge mkono. Tuache kuona ndoa kama jambo la watu wawili tu, bali kama jambo la kitaifa. Maendeleo ya taifa letu hayawezi kufanyika katika taifa lenye familia zilizovunjika, watoto waliolelewa kwa hasira au wazazi waliokata tamaa. Tukumbuke, ndoa bora huzaa familia bora, familia bora huzaa jamii bora, na jamii bora huzaa taifa lenye mshikamano, maendeleo na maadili. Kwa maneno haya, kwa heshima na unyenyekevu, ninakaribisha kwa moyo mkunjufu mzinduzi rasmi wa ndoa na malezi ya watoto na uzinduzi wa kitabu cha Ndoa ni Paradiso toleo ya la pili. Tujenge familia zetu kwa upendo na maarifa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.